Nayo serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeanza zoezi la kusambaza chakula kwa familia ambazo hazina namna ya kujikimu wakati huu ambapo taifa linakabiliana na janga la Corona. Jumla ya watu 17,000 wanatarajiwa kunufaika na chakula hicho kama anavyotueleza Julius Joho.
Kwa kipindi cha majuma manne, serikali ya kaunti ya Taita Taveta imekuwa na zoezi la kukusanya chakula kutoka kwa wahisani, ambapo hivi leo imeanza rasmi zoezi la kugawanya chakula hicho kwa maeneo bunge yote manne ikiwemo Voi, Mwatate, Wundanyi na Taveta. Gavana wa kaunti hii Granton Samboja anasema kwamba wanalenga hasa familia ambazo hazijiwezi kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti hii, huku akitoa wito kwa wananchi kaunti hii kuhakikisha kwamba wanafuata maagizo yote ambayo yanatolewa na serikali kuhusiana na suala zima la kukabili virusi vya ugonjwa wa Corona. Gavana akisema kwa sasa maafisa wake wataendelea katika maeneo yote ya nyanjani kuhakikisha kwamba wanafuata maagizo hayo sawa na kufundisha wananchi kuhusiana na virusi hivyo vya Corona. Kwa upande wake, kaunti kamishna wa kaunti hii ya Taita Taveta Bi Rhoda Onyancha ametoa wito tu kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanafuata yale maagizo ambayo wanatoa kama serikali, huku akisema kwamba hasa maeneo ya Taveta ambako ni mpakani baina ya taifa hili na taifa jirani la Tanzania, kumekuwa na wanabodaboda ambao wamekuwa wakivuka maeneo hayo, na kusema kwamba watahakikisha wale wote ambao wanavunja sheria wanakuwa siku 14 katika maeneo ya karantini, sawa na kuhakikisha wale wote ambao wanatangamana katika maeneo hayo wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Hivyo basi tunatarajia kwamba chakula hicho kitafikia wale ambao wote wanahitaji msaada, hasa katika maeneo yale ambako kunashuhudiwa ukame kila mara, ikiwemo maeneo ya Kasigau, maeneo ya Zungulukani sawa na maeneo ya Kishushe ambako uhaba wa mvua huwa unashuhudiwa mara kwa mara. Na kwa sasa sina la ziada ila kurudisha kwako studio. Mimi ni Julius Joho.